Na huku mgomo madaktari ukiendelea nchini, mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Aaron, na ambaye pia ni mwanakamati wa kamati ya afya bungeni, ameisuta serikali kwa kile anachosema ni kukosa kuwajibika kuhusu swala zima la mgomo huo. Akizungumza katika kambi ya kutoa matibabu bila malipo kwa zaidi ya wakazi 20,000, Aaron amesema serikali kuu ni ya kulaumiwa kwa mateso yanayopitia wagonjwa humu nchini, kwani ameyatekeleza matakwa anayoitisha madaktari hao na hivyo kumfanya mwananchi wa kawaida kuzidi kuumia.
There is no way you can treat interns as students and still expect the interns to provide the service. Interns world over are the backbone of medicine. They spend a lot longer time in the wards. And when you mistreat them, because everybody else in that cadre of doctors has passed through that, they will not be allowed to do so. So my appeal to the government, my appeal to the ministry is that this is an issue that is affecting the whole nation. It's an issue that should be addressed urgently, and that every department that's concerned needs to come out and seriously, seriously sit on the table, including the union, so that we get back to work.